Ni utaratibu kama sio utamaduni wa kila Alhamisi kukuletea darasa kubwa na la kipekee kabisa la sheria za soka kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Kipyenga cha Mwisho. Hapa ndipo ambapo tunakufundisha kama si kukukumbusha sheria za soka, lakini pia tunakuondolea utata ule ambao ulikuwa nao katika matukio kadha wa kadha ambayo uliyashuhudia aidha katika ligi kuu ya NBC au katika kombe la shirikisho la CRDB Bank. Hapa ndio kituo sahihi cha wewe kujifunza na kujikumbusha sheria za soka. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu hapa ni Osman Kazi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri Sheikh?
Salama Sheikh.
Salama kabisa.
Bwana bingwa Silent Ocean. Sawa. Nafasi ya pili Kilimanjaro.
Ndio.
Sawa. Kaka uliambulia nafasi ya tatu.
Kilimanjaro K4S bwana. Mbona utakuwa nyuma
Ah, K4S, yeah. K4S. Yeah, yuko K4S.
Mimi sikufanikiwa hata kuingia nusu finali.
Jiandae vizuri msimu ujao.
Sisi uzuri tunaangalia tulipojikwaa, sio tulipoanguka. Kwa hiyo msimu ujao tunakuja kivingine tofauti kabisa.
Exactly. Yes. Safi sana.
Na ndio kawaida ya Ritaji. Yaani Ritaji huwa siku hawaanguki mara mbili.
Ah, of course, yeah. Ritaji ni
Hivi hiki ndio kipindi cha kwanza baada ya kumalizika kwa Ramadhani, eh?
Ramadhani?
Baada ya Eid.
Hapana, Sheikh.
Tangu tumekula Eid kuna vipindi vingapi vimepita?
Idi pili mimi nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa na Akida.
Kwa sababu Idi mosi ilikuwa Jumatano.
Sawa Sheikh.
Idi pili ilikuwa Jumamosi.
Ilikuwa Alhamis.
Sasa ile Idi pili mimi nilikuwa Morogoro kwenye ngumi. Ndio maana umeona
Ah, Twaha alipokuwa anamwadhibu Singh.
anampiga Muhindi.
Ah, sema Singh, useme Mwindi.
Piga Muhindi.
Wahindi tuko wengi.
Ile ni miongoni mwa Wahindi wa hapana.
Hata Rizwan Dona ni Mwindi. Bwana, unamfahamu Rizwan Dona kwanza? Utamjua Jumamosi kwenye kipindi cha Mahmoud Zuberi.
Okay. Sawa. Vizuri kabisa. Bwana uko tayari?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna jipya?
Jipya bwana, baba mzazi wa Mbeya.
Lawe na Nsonda huyu mwingine.
Huyo huyo. Ndugu yangu sipumziki sasa, ananiambia Kazi, andaa program, niletee program shuleni kwangu.
Anataka programu shule.
Kaka tujiandae.
Basi sawa. Tutakwenda.
Inshallah.
Makongolosi Chunya. Tutakwenda.
Inshallah.
Karibu sana katika Kipyenga cha Mwisho, na nikwambie tu kwamba yako mengi ambayo una shauku ya kufahamu yalikuwaje, yalitokeaje na natakiwa yaweje, lakini hapa kwenye Kipyenga cha Mwisho ndio sehemu sahihi ya kuweza kuyafahamu. Mimi ni Alwatan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi. Tarejea kwa ajili ya kwanza kuliungurumisha gurudumu la Kipyenga cha Mwisho. Jahazi la Kipyenga cha Mwisho ndo linang'oa nanga. Nahodha wako ni Alwatan Ramadhan Ngoda na nahodha mwenza hapa ni Osman Kazi. Tunalianza rasmi jaramba hili la Kipyenga cha Mwisho kwa kuangalia matukio ambayo yalitokea katika michezo mbalimbali, na nikiangalia hapo mchezo wa kwanza ambao tutakwenda kuangalia ni mchezo wa Tabora dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Nyuki wa Tabora dhidi ya maafande wa JKT. Kulikuwa na kipi hapo katika dakika hiyo ya 72? Tukaanze kuangalia na shule inaanzia hapa
Ngoda, jana mimi nilipata shida sana kuandaa hii kipindi.
jana.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa sijui editor wa hichi kipindi aliye-edit show jana, dada yetu Lucy ni mvuna asali.
Mtu wa Tabora.
Nilikuwa sijui.
Okay.
Nikaona reaction moja kwenye tukio moja, nikamuuliza vipi Tabora nyumbani? Akamwambia mimi ndio nyumbani huko. Nikamwambia aya, sasa hiyo
Aya. Kwa kisu kwenye mfupa.
ila hapa alifurahi. Tukio hii alifurahi. Mechi iliyozaa magoli mawili yote kupitia pigo la penalty. Mechi iliyochezeshwa na bwana mdogo kutoka mkoani Tanga.
Mdoe, Omar.
Nani?
Omar Mdoe.
Mdoe. Ndiye aliyekuwa amesimama katikati. Kuna vitu alinifurahisha kwenye hii mechi. Ilikuwa akiona tukio anataka, wala hababaiki kwenye kuielezea, kuifafanua. Sio, unajua referee anaelezea tukio. Anaelezea vipi? Anapohukumu, anapuliza firimbi, kule ni kuielezea kwamba hapa kuna uvunjifu wa sheria, au anzishe mchezo, au kama hakuna hata advantage na so on.
Wa sheria.
Ile yote referee anaelezea. Sasa hii tukio ya penalty waliopata Tabora. Nilijiuliza sana kwanza, kaionaje? Nikaichukua nikampelekea ndugu yetu pale. Bana alivyoitengeneza, nikamwambia wewe fundi Lucy, asante. Hii nimeipenda hii. Jinsi ulivyoitengeneza hapa, yani
Sio uzalendo uliingia huko.
utaona hata ya marudio penalty waliopata JKT, penalty ya kuja kusawazisha.
Okay.
Unaona very clearly mchezaji wa Tabora amedondoshwa, na amedondoshwa kwa kukwatuliwa. Nani, nia ya beki hapa ilikuwa ni kucheza mpira, lakini hakuwa makini, akaishia kaukosa mpira
Akacheza mwili.
akacheza mwili. Sasa hii ni goli waliopata Tabora. Tuje goli walilo penalty ya JKT hii hapa, goli la kusawazisha la JKT. Kosa moja ya kukosa umakini. Mimi niliwahi kufungaga goli ya design hii.
Kufungwa. Ukiwa kipa au ukiwa kipa au ukiwa beki.
Nilikuwa form 2.
Kama nafasi yako unaigugo hivyo Osman Kazi, tuendelee.
Nilikuwa goalkeeper na karibu najaribu kukumbuka mwaka. Nilikuwa form 2. Yes, nilikuwa form 2. Tulikuwa tunacheza na form 4. Nilikuwa na beki wangu mmoja anaitwa Fanuel. Fanuel Singano kama sikosei.
Atakuwa Msambaa au Bondei?
Kaka na wewe kwa kujua bwana uko vizuri.
Tuendelee.
Nikaenda kudaka ule mpira. Kumbe nimeacha hii gap. Ule mpira bwana ukapita dap tobo ndani. Bana ile mechi niliona chungu siku. Sasa ndicho kilichomtokea Nobo Noe. Amekamata mpira vizuri. Akaenda nao chini kwa madoido.
Mbwembwe, machejo yalizidi.
Unasikia? Mpira huo ukatoka. Matokeo yake Aziz Kada yuko pale pale.
Na alikuwa anaondoka zake ujue.
Alikuwa anaondoka.
Mpira huo
Mpira huo ukatoka.
na kashtuliwa Azizi.
Kama vile Sasa stop. Hii mikono ya wachezaji wa Tabora ilikuwa inaashiria nini?
Kwamba aliyefunga alitoka kabla ya pigo.
Aliyefunga
Aliyefunga goli, aliyecheza hiyo rebound alitoka, aliingia katika penalty area kabla ya mpigaji hajapiga.
hebu twende.
Ngoja kwanza. Ngoja, simuona. Angalia, angalia, angalia. Hajapiga bado.
Yuko ndani kabisa.
Lakini
Yupo ndani kabisa. Alafu Ndemla anapiga mpira hapo.
kuna huyu Mbati yuko ndani.
Haya, twende. Ngoja, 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 ngoja tuanze kuwawekea miamvuli yao. Wachezaji ambao walishaingia ni huyu hapa wa nani?
Mbati, Said Mbati huyu hapo.
Sawa? Na aliyefunga goli anaitwa nani? Jina lake imenitoka. Ndemla ndio anaenda kupiga mpira hapo. Sasa in this scenario, kabla mpira hujapigwa,
Lingine hili
goalkeeper mwenyewe ali-encroach. Sawa? Kwa hiyo siku zote mimi nasemaga katika upigwaji wa penalty, tuangalie hata penalty hii ya nani? Ya Tabora. Angalia hii. Hii penalty ya Tabora. Hawakuingia watu wakati mpira unaenda kupigwa.
ni katika infringements ambazo yani zinatokea sana na
98% of penalties in the world kuna uvunjifu wa sheria. Watu lazima wanaingia ndani ya penalty area. Lazima wanaingia ndani ya penalty area. Kitu kimoja ya stop, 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 stop.
Angalia, tazama, tazama.
Ngoja.
Angalia hapo. Hapo hapo tunatosha.
Ila
Hapo hapo tunatosha.
yes.
Umeona?
Hapa hapa wakati mpira huyu hapa ashaingia.
Yaani wewe unaenda kukaba.
Sawa. Huyu hapa alishaingia kabla mpira haujapigwa. Yaani lazima hizi penalty zilitakiwa zirudiwe.
Irudie.
Sasa nini walichokiona wachezaji wa nani hii wa Tabora? Walienda mpaka kwa assistant referee kwenda kupinga hii kitu. Walienda mpaka kwa assistant referee kupinga hii kitu kwamba nani aliyefunga goli aliingia ndani ya 18 kabla mpira haujapigwa.
Kabla penalty haijapigwa.
Lakini ukweli ndio hiyo, Noble John aliiba, ali encroach, nisitumie jina iba, sio zuri. Unasikia, aliingia, alitoka juu ya mstari kabla mpira haujapigwa. Ngoja tuwaonyeshe kabisa. Hii hapa anaonekana kabisa hapo
Toka.
hayupo juu ya mstari. Na nilichokipenda ni assistant referee, licha ya goalkeeper kuwa ameucheza ule mpira, sawa, ule mpira ulirudi kwenda kwa mchezaji wa JKT, pamoja na kwamba huyo mchezaji alishaingia ndani ya 18 kabla ya mpira haujapigwa, yeye akaacha ikazaa goli.
Haijapigwa.
But all in all, penalty waliopiga Tabora zote ni penalty zilitakiwa zirudiwe.
Kurudiwa. Jukumu la kuangalia hawa wameingia au hawajaingia la nani?
Ni ya referee.
Huyo.
Yes, very important question umeuliza Ngoda. Unajua kazi ya hii penalty arc hii hapa ina kazi gani?
Siku maintain hizo yard ambazo zinatakiwa 10 yards za mpigaji.
10 yards.
Kwa penalty spot.
Kwa hiyo hapa hata ikitokea foul ndani ya nani, mchezo wa kawaida, zile dakika 90 za kawaida, ikitokea foul hapa hatutoi penalty kwa sababu sio kazi yake. Penalty inatolewa endapo kosa inafanyika ndani ya penalty area.
Penalty
Sawa. Hii mstari iliyoko hapa kazi yake ni moja tu. Kila dead ball inapopigwa, opposite team player anatakiwa kuwa at least, nimesemaje?
10 yards. At very least
At very least yadi 10.
10 yard.
So mita 10 ni yadi 10. Na ndiyo kazi ya kwamba wakati wa upigwaji wa penalty, mpigaji kwanza anatakiwa atambuliwe nani anaenda kupiga hiyo penalty, ili hao wengine wote wawe nje ya hii penalty area kabla mpira haujaguswa na mpigaji wa penalty, na goalkeeper anatakiwa abaki juu ya mstari. So
Kwa mantiki hiyo,
ndio,
kutoka ulipo mpira mpaka mstari wa goli kuna 10 yards. Ndio maana huyu goalkeeper anatakiwa akae kwenye mstari.
hapana, hapana.
Kwa sababu si ni opponent ndio opponent wa kwanza?
Yes, hapa kuna yadi 12. Penalty umbali wake ni yadi, yes, ni yadi 12.
Kutoka goli mpaka kwenye spot yadi 12. Lakini kutoka ulipo mstari huu mpaka alipokuwa
Ndio maana nimesemaje, at least, wewe ukaongeza at very least, isiwe chini ya yadi 10, inaweza ikawa zaidi.
aha. Yadi 10. Ikazidi, okay.
Sio, utakuta kuna wakati wachezaji wanamwambia referee, mbona mbali?
At least 10.
At least ndio inatakiwa kuwa 10, isiwe pungufu ya 10, yadi 10, iwe zaidi sawa, hata kama kuweka 15, lakini tunasema sio, wanasema at least 10, basi tuiweke pale pale kwenye 10.
Ingekuwa at most manake ingekuwa yani 10 kuja huku, isiende huku.
Yes, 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 isiende zaidi ya 10, at least isiwe pungufu ya hiyo.
Lakini at least manake inaweza kuwa 10 na kuendelea. Ya 10.
Sawa shehe.
Sawa.
Kwa hiyo hii ni kitu moja muhimu sana ambayo nilipenda uelewa wa wachezaji wa nani hii wa Tabora walivyoenda kuoppose kwamba huyu aliyekuja kupiga, aliyekuja kufunga goli alikuwa ameshaingia ndani, lakini walisema hata wao mwenzao alishaingia ndani ya penalty area.
Tabora.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile penalty ingetakiwa kurudiwa.
Kurudiwa.
Sawa bwana.
Sawa, hilo la Tabora na JKT la kwanza kabisa.
Sawa. Kwa hiyo mechi ya JKT na Tabora kwa nusu ya kwanza nilikuwa na hizi penalty mbili. Kipindi cha pili kuna kitu nitakuja nacho. Tunaenda sasa Singidani. Singida.
Singida.
Kwenye mechi ya Ihefu dhidi ya Simba, mechi moja ambayo kuna kijana nimemtizama sana kwenye hiyo mechi, Katanga Hussein, refari wa hiyo mechi. Sio mechi yake ya kwanza nimemwona kwenye mechi ya Ihefu na Simba. Jana usiku nimemwona tena Azam dhidi ya Mashujaa.
Ya kwenye mechi ya Azam.
Kuna mechi nyingine nilishamuona, nikawa navuta picha, ni nani huyu kijana? Unajua kitu kizuri haijitembezi,
Najiuza.
inajiuza yenyewe. Nimemtizama, ikabidi uzalendo ukanishinda. Kuna kiongozi mmoja wa chama cha marefari nikamuuliza, akanipa sifa zake. Lulu huyo Katanga Hussein akijilinda Lulu,
Inshallah tumwombea ajilinde.
insha Allah. Offside ni tatizo sugu kwenye nchi yetu,
Kwenye nchi yetu duniani
kwenye nchi yetu.
peke yake.
Mimi nitasema, mimi uzalendo kaka, mimi nitazungumzia kwetu, sawa, ili tupambane tuweze kuondoa.
Sawa.
Okay. Luis Jose Miquissone angefunga goli ingekuwa goli zuri, lakini ingekuwa na hitilafu hii goli.
Ya goli zuri sana. Ya kuotea.
Pasi inapotoka kwa Kibu Dennis kwenda kwa Jobe, he was clearly offside, but angalia position ya
Dennis. Mwamuzi.
assistant referee. Ha? Angalia position yake sehemu alipo. Angalia mstari wa libero wa tuliochora kwenda kwa second last defender sehemu ilipo. Ukiangalia distance kutoka hapo mpaka assistant referee alipo, unaona wazi kabisa kwamba kuna gap kubwa. Alikuwa haendi, alikuwa ana enjoy, naweza nikasema alikuwa ana enjoy hii na hii, alikuwa
Enjoy move.
ana enjoy hiyo move, kwa sababu hii haikuwa counter attack, sawa? Haikuwa counter attack, pasi zimegongwa taratibu tu. Ingekuwa counter attack ni kitu tofauti. Assistant referee alikuwa ana enjoy hii move, na nilishukuru Mungu kwamba haikuingia goli, kwa sababu ingekuwa ni gumzo kubwa sana.
Afu wala kusawazisha.
Ilikuwa iende kwa goli la kusawazisha hiyo, au sivyo? So this was a offside ambayo assistant referee alishindwa
Sawa.
Tuje hapa, kila kitu kizuri hakikosi kasoro.
Kasoro.
Mwenyezi Mungu hajamuumba mtu yoyote akawa amekamilika.
Kukamilika.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anapaswa kwenda mbingu ya saba,
Isra wal Miraj.
alitakaswa kwanza, au sivyo? Nimemzungumzia nani hii? Nimemzungumzia Katanga Hussein, sawa?
Katanga.
Aliondoka na hii move, ghafla amechungulia, ghafla nataka sema alipochungulia, hii hapa, angalia, oh. Amegeuka hapo, umeona alivyogeuka?
Side mirror.
Anaangalia, anachungulia huko nyuma, anamuona Shomari Kapombe yupo chini. Matokeo yake akapuliza filimbi. Kapuliza filimbi wapi? Mpira ukiwa kwenye haujafika katikati ya uwanja. Ngoja, kuna kitu kimoja nitasema.
A promising attack ni ile ambayo unakuwa kwenye nusu ya wapinzani, haupo kwenye nusu. Ukiwa kwenye nusu yako, it is not a promising attack, hata kama huku mbele kuna goli tupu, wachezaji wa timu hiyo yote, kwa sababu distance ya kutoka katikati ya uwanja kwenda mpaka kwenye goli lako at least imekosekana kuna 50 yards. Sawa, anything can happen within 50 yards. Ndio maana hata DOGSO tunasema tunaangalia kutoka kwenye goal post kwenda kwenye kutoka kwenye goal post kwenda kwenye ile penalty arc. Sawa, pale ndipo tunapohukumu DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity, kwamba ile sasa ndio goal scoring opportunity pale in the face of the goal.
Goal scoring opportunity.
Sawa, alivyopuliza ifirimbi, wanamfata kuja kumlalamikia, but look at his reaction. This is a reaction of a referee ambaye anajiamini. Alisimama kidete kutetea hiyo hali, but hii yote aliitaka yeye. Ask me why. Hii ya Shomari Kapombe, nani alikuwa anamiliki mpira?
Shomari.
Alichokifanya defender wa Ihefu kwa ni foul. Si, nani Kapombe alitakiwa apewe hiyo foul. Sasa yeye akaiona kama nani ameslide, ame block mpira. Okay, anaruhusiwa kublock mpira, lakini kwa utaratibu ule no. Yeye alianza kucheza mguu wa Shomari huku mkono ukiwa kwenye mwili wa Shomari. Kwa hiyo Shomari alikuwa anakosa uhuru wa kumiliki mpira ambao yeye alikuwa anaumiliki. So ni bora mapema yeye angetoa foul kuelekea Ihefu, hii azma ya huku mbele isingetokea ya kwamba, lakini
Sawa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ilikuwa ni foul ambayo hakupuliza, akajitafutia matatizo mengine ya wachezaji kuona kwamba ameua move ya Ihefu.
ilitakiwa kuwa foul kuelekea yes, yeah.
Sawa, kutokana na muda nafikiri hilo tu limeeleweka. Sisi watazamaji wetu ni waelewa sana kwa sababu wamekuwa wakifuatilia shule yetu kila siku. Hatutegemei kwamba hapo hawajaelewa. Twende katika tukio linalofuata. Twende Mwanza sasa.
Tunaenda Dodoma.
Ni Dodoma kwanza, eh?
Dodoma tunaenda kwenye Federation Cup, inaitwaje?
Sawa. Yes. CRDB Bank Federation Cup.
CRDB Bank Federation Cup. Mdoe tunaye sana leo, naomba uangalie reaction ya Mdoe. Mzize ameenda kublock mpira, alafu at the same time akaenda akamchezea foul mchezaji mwingine wa Dodoma. Reaction ya mchezaji aliyechezewa foul wa pili, angalia nini anachodai hapa. Dakika ya 22 dakika ya 23 ya mchezo. Sawa? Analalamika. Anacholalamika nini? At one time Mzize
Cheza faul mbili.
ile ya kwanza sio foul. Nimekutega na umeingia shekhe. Ile ameenda kublock.
Anacholalamikia yeye.
Anachodai yeye, amecheza foul mbili. Ile ya kwanza haikuwa foul. Ile ameenda kublock mpira ambayo inaruhusiwa, hakuhatarisha usalama. Sema aliyekuwa anakuja kupiga ule mpira alitaka kupiga kwa nguvu, kwa hiyo ni kama bambi. Kwa hiyo ile sasa tunakuja tunaihukumu nini? Indirect free kick. Ni foul ya pigo ndogo. Ya pili akaenda akamkita huyo. Sasa alichokifanya Mdoe hapa, alimwambia Mzize, sitaki mtu at one time akicheza foul mbili, huyo sio wa kuongea naye na kumwambia hii sitaki. Caution him.
Onyesha kadi.
Caution, kwa sababu foul ya pili alienda akakita, alitakiwa amwonyeshe kadi ya njano.
Kakita. Sawa.
Okra
Kwa ufupi sana.
Dakika moja.
Briefly, yeah.
Dakika moja. Hukumu wewe Ngode.
Penalty.
Tunakubaliana?
Mimi hapa sijakubaliana na wewe. Mimi hapa nimesema penalty.
Kwa sababu nimekwambia hukumu, sio?
Kwani tumekaa shura saa ngapi mpaka tukubaliane hilo?
Asante Sheikh. Asante Sheikh. Umeona?
Yeah.
This was a penalty. But ndio hii kitu tunacholia. Wachezaji wetu wanakosa ile exposure ya kumshawishi referee.
Huyo sio wa kwetu huyo, huyo wa Ghana.
Hapa eh?
Huyo wa Ghana huyo.
Anacheza kwenye timu, yeah, wa timu zetu.
Kwa hiyo wachezaji wa timu zetu. Aha. Hapo nimekuelewa.
Sawa Sheikh?
Nimekuelewa. Osman Kazi, hii ngwe ya kwanza imekuwa na darasa kubwa sana ambalo na uhakika watu wamepata funzo kwenye maeneo tofauti tofauti, na ndio hili lengo la kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Lengo letu sisi ni wewe uweze kuzifahamu na kuzishika sheria za soka, ili kuna wakati mwingine wewe mwenyewe ndio unaamua kwamba hapa ilitakiwa hivi, hapa ilitakiwa iwe vile. Mimi ni Alwata Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi. Bado tuko na wewe katika Kipyenga cha Mwisho. Tunachofanya kwa sasa ni kwenda mapumziko mafupi, kisha tutarejea. Bado shule inaendelea. Tumerejea tena kumalizia ngwe iliyosalia katika Kipyenga cha Mwisho. Lengo ni kukupa wewe darasa la sheria za soka. Mimi ni Alwata Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi, na moja kwa moja tunakwenda katika matukio yaliyosalia, matukio ambayo tumekuandalia kwa Alhamis hii. Kazi, tuendelee. Tumerudi tena Ali Hassan Mwinyi.
Tabora. Tumerudi tena kwa kina Lucy.
Warina asali. Kuna watu wanakosea wanasema ni walima asali, ni warina asali.
Warina.
Ni warina asali. Kuvuna asali kunaitwa ni kurina asali.
Okay.
Yani unapoona kwamba ule mzinga watu wanakwenda kuvuna sasa ile asali ilikuwa kwenye ule mzinga, kile kitendo kinaitwa ni kurina asali.
Yeah.
Kwa hiyo hao ni warina asali.
Sio walima asali.
Asali ya elimu.
Nadhani imeeleweka hiyo.
Wakati wewe unatoa shule ya sheria za soka, unatoa shule ya Kiswahili.
Umetisha. Haya. Eba, Aziz Kada anachezea timu gani?
JKT Tanzania.
JKT Tanzania ni taasisi gani?
Jeshi la Kujenga Taifa.
Na mwanajeshi anakuwa mtu imara, eh?
Kugangamala ndo sifa yani.
Mtu imara, au sivyo? She, utanielewa kwa nini nimeuliza hiyo swali. Umenielewa?
Ila sio kila anakaa baharini mvuvi.
Asante kaka. Asante. Aziz Kada amefight, amejitahidi, kaonyesha kwamba kweli yeye anachezea JKT, but alichojitahidi hapa ni speed ya kutaka kumpita defender wa Tabora.
JKT. Saidi Mbati. Tabora.
Baada ya kuona kwamba mpira unaenda kwa kasi na yeye amegusana na Saidi, akaamua sio shida, ngoja niende chini. Mdoe alikuwa pale pale, assistant referee yuko pale pale, wote assistant referee bendera chini, Mdoe tuondoke bwana, sijaona tuta hapa.
Play on.
Sasa hii sahihi kabisa, hapa kuwepo na tukio la penalty na huyo amegeuka, wala hajajisumbua, ameondoka. Sasa issue inakuja hapa, tukio hili hapa.
Dodoma hapo.
Hapa tumekuja Dodoma sasa.
Jamhuri hapo.
JKT wamekutana na Dodoma Jiji. Bonge moja la mechi ilichezeshwa na mwamuzi huyo anatokea Arusha, anaitwa Abel nani? Somebody Abel. Unasikia? Kwa kweli mimi nilikubali hii mechi. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Muro siku hiyo, alikuwepo kwenye uchambuzi wa hii mechi. Sasa Kazi, hebu itizame ile, mbona mimi nahisi kama vile aliunawa. Sasa bahati nzuri Ya Osman Kazi, yeye ana uwezo wa kuchukua clip akaiongezea slow-mo na
Izoom.
akaizoom. Muro hii alikosa. Ukiangalia kwa haraka haraka, kaka, unasema kweli, sinaona hata Coach Malale aliona kwamba defender nani Emmanuel Martin ameunawa, lakini hebu tuangalie kweli aliunawa mpira.
Ameunawa.
Pause, ngoja turudishe hapa kwanza kwenye original shot. Naanza mimi kupeleka hapo. Mkono kichwa,
Bichwa.
bichwa hilo sawa, sio mkono
Bichwa.
definitely.
Bichwa.
Mpira ulienda kichwani. Emmanuel Martin alifanyikiwa kucheza kwa kichwa vizuri tu.
Nilitamani pia ningepata sema kwa sababu haikuwa lengo, ile ningetamani kuipata offside camera angle kuona kwamba wakati ana receive huo mpira huyo mshambuliaji wa JKT alikuwa onside
Yeah. Wa JKT. Haya.
wakati hiyo pasi inapigwa. Umeona hiyo? Yaani alikuwa onside yeye.
Okay, yeah.
Mimi wakati watu wanakwenda kulima mimi natafuta kuni.
Yeah, tungeweza kuangalia hiyo.
Umeona eh?
Possible.
Ya, kwa hiyo tuendelee.
Next time. Haya. Kwa hiyo hii bwana, hii haikuwa penalty. Ngoda. Tunarudi Dodoma. Yanga hii mechi walishinda goli 2-0. Sawa? Dodoma Jiji walipata pigo la penalty ambayo walikosa. Lakini mbali na hiyo pigo la penalty ambayo it was very clear. Hii hapa. Tunaanza na hii penalty kwanza ambayo Jiji walipewa. Je, walistahili au hawakustahili? Mudathir Yahaya against Christian Ziga. Nani tena huyo?
Omar Mdoe.
Ndani ya wiki moja penalty tatu ametoa. Mbili Tabora,
JKT na Tabora.
anakuja vizuri. But sina shaka na hii. Ziga alifanyikiwa kucheza mpira, Mudathir akamgusa kidogo tu. Kidogo tu.
Akamfanyaje?
Akamgusa kidogo.
Hebu stress hapo kwenye eneo la aka.
Akamkanyaga kidogo. Sawa shehe wangu. No doubt. But je, kuna nguvu ilitumika kwa nani Mudathir against Ziga? Kuna nguvu alitumia kumdondosha au alimtegea kidogo tu?
Nguvu ya kumdondosha. Unajua mbuzi ana miguu minne, ukimgusa mmoja anaanguka.
Of course. Of course, of course.
Kwa hiyo kwa motion aliyokuwa nayo Christian Ziga anaweza akajenga hoja kwamba mimi nilikuwa kwenye movement na wakati naondoka
Kaka, hebu tunakuja kwenye zile asilimia zetu 98.
98. Aisee, kama Emmanuel Martin ndo yuko ndani kabisa, yani hata kabla mpira hujapigwa na amesimama wima.
Zipo hazipo hapa? Eti. Zipo sasa unaona hii position ya Mdoe?
Tazama, tazama, tazama Mwamnyeto, tazame huyu Max eh?
Yeah, inaweza Maxwell, yeah, Max. Sasa.
Ai.
Max huyu hapa, namba 7.
Yule ni Baka yule.
Huyu.
Huyu nasema huyu atakuwa nani?
Huyu inawezekana na Mwamnyeto Baka huyo. Unaona? Yaani zile asilimia 98, kaka mimi nakupa with evidence. Penalty asilimia 98 zina makosa na zinatakiwa zirudiwe. Nani ameenda kupiga, aliupaisha huo mpira. Sawa. Sasa umeona jinsi alivyomgusa nani? Na kuja kwenye clip nyingine. Hii hapa.
Dakika ya 69 ya mchezo. Cross hiyo imepigwa. Baka kafanyaje hapo?
Impede.
He did not impede.
Haule push.
Amempush namna gani? Nini kimemdondosha Baka? Nini kilichomdondosha Baka hapa? Alitumia ujanja kwa sababu alishamuona mchezaji anaenda kuwania mpira wa juu na yeye ashabaki nyuma. Akaamua kumpotezea. Unajua mtu akishaanza kuruka, ukimgusa hata kidogo ya mguu unampeleka chini. This was another penalty. This was supposed to be another penalty. Mdoe alitakiwa ajiongeze. Angalia fauli hii hapa. Yaani mimi na tabia, usipotoa adhabu kwenye tukio fulani ndani ya penalty area, mimi nitaitafuta kwa either upande wa pili ulichukua maamuzi gani, au ndani ya uwanja ambaye haiwi penalty, inaenda kwa direct free kick.
Ambao ulitoa.
Tizama hii hapa. Aziz Ki katumia nguvu kumsukuma, sikamgusa tu kidogo, kaenda chini, Mdoe akatoa foul.
Hapana. Foul.
Kwa nini? Kama hiyo fauli hii angechezewa Aziz Ki, kagusa kidogo kaenda chini, ni sawa na hiyo tuliyotoka kuitizama sasa hivi. Sasa hii hapa ndio mimi nilicheka sana.
Ulicheka kweli?
Yani nilicheka sana nikasema, Mdoe sasa huyu nani, jezi namba 14 nani?
Kwa timu gani?
Dodoma
14 41.
44, 44
Huyo sio Justin Omar Bilali. Justin Omar Bilali.
na Max Nzengeli. What was this? Akaenda kumuonyesha kadi ya njano. Kamuonyesha kadi ya njano for what? Alikuwa anapinga maamuzi. Anapinga maamuzi gani? Kwamba hukunipa foul niliyostahili, mimi nimesukumwa, au sivyo? Angalia sasa hapo, alisukumwa hakusukumwa? Max Nzengeli alikuwa na nia ya kucheza mpira, hakuwa na nia ya kucheza mpira? Nisaidie.
Ngoja tuone tena. Ile close up iko wapi?
Hii hapa, hii hapa.
Hakuwa kwenye position ya kucheza mpira.
Hakuwa kwenye position ya kucheza mpira, alikuwa na nia ya kucheza mpira? Hakuwa na nia. Alichokuwa anafanya ni kumsukuma. Sawa. Pushing hii imetokea kwenye penalty area ya Dodoma Jiji. Kacheza Aziz Ki against beki wa Dodoma Jiji, kidogo tukamgusa, foul, tunarudi huku.
Foul.
Kwa nini hapa asitoe penalty? Sababu bana, hawa nilishawapa penalty, sije ikaonekana na watafutia labda. Nazungumza hivyo kwa experience yangu mimi as a referee, retired referee, kuna vitu huwa tuna vinatujia katika akili yetu. So kuna ile inferior complex tunakuwa nayo kwamba bana, nikitoa nyingine tunaonekana vipi? Katika hayo mimi hakuna mtu namheshimu kama Inspector Hashim. Kwenye mechi ya Simba na Yanga alita
Kashavuka huko sasa hivi. Sasa hivi ni mrakibu msaidizi wa polisi. Assistant Superintendent of Police Hashim Abdallah. Sio inspector tena.
serious
Muda sana, muda sana.
no, ndugu yangu kaniacha mbali.
Shika hiyo.
Tatizo alipoondoka hakuniaga.
Shika hiyo, nimesema mrakibu msaidizi wa polisi.
Mrakibu msaidizi,
Wa polisi, ASP, Assistant Superintendent of Police.
Superintendent of Police.
Kwa Kiswahili ndo mrakibu msaidizi wa polisi.
Eba, sijui kama atakuwa anaangalia kipenga cha mwisho. Nikitoka kwenye show hapa nampigia simu inshallah.
Mtafute. Mtafute.
Naambia kaka, hukuniaga.
Nilikuita inspector kwa sababu nilikuwa sijajua kwamba tayari umeshatoka huko. Ashatoka huko.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ashatoka.
Unaona? Ni vizuri.
Tukawapa wachezaji, tusikimbilie. Hata kama uliacha kutoa hiyo penalty, ungempa opinion yako, Ngoda, mimi sikufanya hivi, unasikia? Labda engo niliyokuwepo sijaona vizuri, nitakuwa makini. Sawa, sijakamilika, sina VAR mpaka msimu ujao ndio Azam wanakuja na VAR, au sivyo? Nitaenda kucheki kwenye VAR, lakini kwa leo VAR na hiyo tegemea ipo studio za Azam TV Tabata, au sivyo?
Yeah.
Hii kadi huyu inamwathiri. Kwa nini? Kwanza nikuulize kitu moja, Ngoda. What is a yellow card?
Caution.
Which caution? First or last caution?
Ni ya kwanza.
It's the last caution.
Ayo, kwa sababu inayofuata ni kutolewa nje.
Yes.
Kwa sababu hapo huonywi tena.
Hii ni kuonywa na kuonya kwa mara ya mwisho.
Ya kwanza, ya mwisho kabisa kwamba kitakachofuata kutoa nje.
Kadi ya njano unakwenda nje. So yellow card is a last caution. Sawa. First caution kuna ile verbal caution. Ngoda, nimeiona hiyo, usirudie kaka.
Usiniharibie mchezo.
Hajui mtu yeyote kati zaidi ya sisi wawili. Ya pili naona Ngoda mimi naye bana, Ngoda umefanya kule, umefanya tena hapa, sitaki, sitaki. Inayofuata takuonyesha kadi. Kwa hiyo kadi inakuja kuwa last caution. Sawa. Halafu inakupata red card. So this was the last caution. Unapotoa last caution dakika ya 64 ya mchezo, sawa
Tena kwa defender.
sawa, unatoa hiyo. Kuna sehemu ataogopa kuslide. Bahati mbaya nikienda kwa nguvu, au sivyo? Obviously ili utoe yellow card it has to be a reckless challenge. Kuna sehemu you have to go for the team, au sivyo? Badala ya kuonyesha yellow card wewe unaogopa, nikionyesha hapa yellow card inayofuata ni red card. Unapunguza credibility yake katika kujituma for the team. Why? Kwa sababu kosa ulifanya wewe, au sivyo ndugu yangu? So all in all niseme kwamba tunapotoa haya maamuzi tuwe na uhakika amekuwa na wiki yenye hekaheka, alikuwa Tabora, kutoka Tabora kaja tena Dodoma, amecheza hii mechi
Kenda Singida. Singida silikuwa yeye Singida.
hapana, Singida alikuwa nani? Alikuwa Katanga, ya Katanga Hussein.
Katanga.
Huyu bwana huyo wa nani anaitwa Katanga Hussein, sio Hussein Katanga.
Sio Hussein Katanga.
Ni Katanga Hussein. Kwa hiyo this is it. Kwa wiki hii alhamdulillah, haya ndio matukio ambayo niliweza kupata. Mechi zilikuwa nyingi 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 mno. Nahitaji, unajua kupreview mechi moja nahitaji si chini ya masaa 2.5.
Yeah.
Kwa sababu lazima nikae niangalie tukio step by step, nijiridhishe ndio nichukue, tunakuja nayo kwenye kipengele cha mwisho. Sawa. Na wiki hii kumekuwa na mechi nyingi mpaka Kambili ananiambia, wewe kazi wewe, mbona hatukuoni ofisini? Nikamwambia kaka, mimi nina ofisi yangu. Yeye anategemea kila siku awe ananiona newsroom.
Newsroom.
Mimi na ka ofisi kangu huko juu kanaitwa Inches, niko na kina Paul na Frank pale, mshe wangu najifungia pale mimi.
Kwa kusummarize, unahisi katika matukio ambayo tulikuwa nayo leo, ni kitu gani kimetawala? Yaani ni kosa gani ambalo limetamalaki, limechukua nafasi kubwa sana katika matukio yote ambayo tumekuwa nayo na tumeangalia leo?
Of course, fouls zinazoadhibiwa kwa direct free kick ndani ya penalty area naona kama zimetawala. Penalty zimekuwa nyingi, lakini imekuwa ni kitu kizuri kwamba kinachonisikitisha ni jambo moja, lack of goals. Magoli yamekuwa machache mno. Yani day by day tunaona uwezo wa forward wa timu mbalimbali, forward as forward, unazidi kushuka. Kuna haja ya walimu wa hizi timu, hata ukija kuwaona magoli mengi sasa hivi yameanza kufungwa na nani, na viungo. Mechi ya Ihefu na Simba magoli yamefungwa na viungo, au sivyo? Mechi ya Dodoma Jiji na Yanga Mzize amefanyikiwa kufunga goli. Goli la kwanza walijifunga, unaona. Tukija yani mechi ya JKT na nani hii, mechi ya JKT unaona na Dodoma Jiji draw bila bila. Chances were created, alafu watu wanashinda kuna nani. Kwa hiyo penalty zimechukua nafasi kubwa sana kwenye nani. Na hii kitu imenipeleka leo hivi tunavyoongea, kesho kutwa tupo kwenye dabi. Yanga versus Simba dabi. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Nimepost na kuomba mfuatiliaji wa Kipyenga cha Mwisho, naomba naenda kwenye page ya Osman Kazi One. Kuna post nimeweka pale ya logo ya Simba na Yanga, alafu nikaandika hat-trick yangu ya dabi za Tanzania. Mimi nimechezesha Simba na Yanga tatu, 2005, 2006 na 2008. Hizo tatu nilizochezesha, ndani yake kuna kadi nyekundu mbili. Hapajawahi kutolewa penalty, sijawahi kukata goli kama goli, but Zaka za Kazi akaja kwenye ile page akaambia, akaweka comment yake, naomba leo natoa ofa, atakaye niwekea lineup ya waamuzi, atakaye niwekea lineup ya waamuzi wa mechi ya dabi aje achukue jezi kwangu,
Haijalishi timu gani.
aje kwenye page ya Osman Kazi One, Osman Kazi One, nenda pale follow, niwekee lineup ya waamuzi, alafu ukiipatia wa kwanza nampa jezi ya timu anayoipenda.
Sawa. So, nilijua kuna jezi tayari umeshaiandaa.
Anaweza akawa wa Azam Sheikh.
Jezi ya timu anayoipenda. Okay.
Au sivyo?
Kwa hiyo jezi ya timu yake ndo unampa.
Yes.
Kwa hiyo una jezi za timu zote za ligi kuu.
Sheikh, ukienda Kariakoo kuna duka ya vifaa vya Azam. Ukienda Kariakoo Sunderland yupo. Ukienda Jangwani klabu ya Yanga ipo, duka ipo pale, au sivyo? Ni kiasi cha kwenda kuinunua pale bana. Tena nitaenda naye kule kule, unasikia?
Yeah.
Huyo atakayepata nitaenda naye hapo hapo kwenye hiyo klabu, au sivyo? Anipangie lineup ya waamuzi, lakini lazima uwe umefollow page ya Osman Kazi One. Sawa.
Basi sawa, mmesikia hicho kutoka kwa Osman Kazi, lakini pia sina shaka kwamba umefuatilia na umenufaika na matukio ambayo tumekukusanyia kwa Alhamisi hii katika kipyenga cha mwisho. Tumejaribu kuangalia mechi za CRDB Bank Federation Cup, lakini pia tumeangalia mechi za ligi kuu ya NBC, na nikwambie tu kwamba Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, nchi inasimama, bara la Afrika linasimama, watu wote wanaelekeza macho, fikra na akili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuangalia wanaume wawili wa soka la Tanzania, Yanga na Simba, katika mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Ni mechi ambayo hauna popote pa kuitazama isipokuwa ndani ya Azam TV pekee, yani exclusive Azam TV pekee. Unachotakiwa kufanya ni kulipia kisimbuzi chako Azam Sports 1 HD.
Channel gani?
Na ni siku ambayo iko dedicated, yani ni dedicated derby day. Kuanzia asubuhi unapata vitu vya kuhusiana na dabi mpaka saa 11 muda wa mchezo. Hakuna tukio la kukosa wala hakuna saa walau moja ambayo unaweza kukaa pembeni ya runinga yako, lakini utanufaika kwa kila dakika ambayo utatazama. Lipia mapema ili kuepuka zile za nimelipia lakini mpaka sasa hivi haijafunguka, nimelipia mpaka sasa hivi sijaona. Lipia kisimbuzi chako mapema. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa pengine katika shughuli za hapa na pale, simu yako ni burudani yako pia. Ukiwa na Azam Max app unaweza ukaangalia mechi hizo kupitia application yako safi kabisa ya Azam Max kwa kiganjani mwako. Hakuna sababu ya kung'ang'ania remote kufanya nini na nini. Kwa hiyo burudani ni kwa wote. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, nikwambie tu kwamba mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.